Wakati haya yakiendelea, pia tulikwenda kumsikiliza si mwingine makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango. Kwa ufupi alieleza, tumsikie. Nimetoa maelekezo haya mambo ya kuweka watu masaa 3, masaa 4 barabarani eti kisa mtoto wa masikini anaitwa Philip Mpango anapita. Hapana, nimekataa. Mbona dakika 5 zinatosha tu, na huko nitakapopita mkaambizane. Na nimempigia simu IGP, nimemwelekeza huko kote nitakapopita. Haiwezekani mkaweka watu masaa 3, masaa 4 eti kisa mtoto wa masikini anaitwa Philip Mpango anapita. Hapana jamani, ndugu zangu, kwa moyo wangu wa dhati ninaomba mnisamehe sana, kwa unyenyekevu wangu naomba mnisamehe sana. Basi baada ya kutamka hayo, mimi sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kwa ufupi, naye alikuwa na machache. Lakini pengine mimi niseme, ukifanya fujo na umeambiwa usifanye hiki ukaamua na wewe kukaidi, utapigwa tu. Mara maana tumechoka sasa. Kwa hiyo nimeona nije hapa nilizungumzie jambo hili na nilieleze, lakini mara maana hakuna namna nyingine tena. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, naomba nimkaribishe. Nimemwona Halima Mdee naye alikuwa na machache. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana na hiki ambacho umekizungumza, lakini sisi kama kambi ya upinzani tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo yeye anaifanya. Kwa hiyo sisi tunaheshimu kwa hiki kitu ambacho yeye anakifanya, ni rais wetu na tumpongeza. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini nawasisitiza watu tujiandikishe katika zoezi la upigaji kura.
The Bantu, the Bantu.